Bado tupo kwenye E-News ya EATV Tinyani, your boy King Smash, na kama ni mfuatiliaji mzuri mwanangu utakuwa unafahamu Haji Manara ni nani kwenye mpira nchini Tanzania. Sasa huyu mshikaji bana amelitifua na mchongo ulianzia kwenye magrupu ya WhatsApp huko. Alizungumza kitu ambacho kilimuudhi Afande Sele. So, issue ni hivi, Ferooz msanii wa Bongo Flava ambaye ni wa kitambo kinoma, watu wanamchukulia kama legend na nini, japokuwa wasanii wengi wa kongwe hawapendi kuitwa hivyo kwa sababu kuna michongo inakosekana kupitia deals ambazo wanazifanya. Sasa issue imekuja baada ya Haji Manara kumzungumzia vibaya Afande Sele, yani kwamba hana jina, so star tena, hana jipya yani kwenye hiki kiwanda cha muziki na wala hakuna mtu yeyote ambaye anafuatilia kile anakifanya. So Ferooz amemkingia kifua na kusema kwamba Haji Manara amemkosea sana Afande Sele, amepigania sana huu muziki mpaka kufika hapa ambapo umefika sasa hivi. So kitendo ambacho amekifanya Haji Manara, Ferooz hajapendezewa nacho. Amezungumza na E-News ya EATV.
Acha nishikie wallet, nikubebe pocket, jua la utosi, kujituma sichoki, unahitaji malezi yangu kama mtoto wangu.
Mtu kama huyo unachoweza kusema ni kwamba, yani naweza kusema kwanza ni kama ni disrespect kwanza. Ni disrespect, kutomrespect msanii na kuto respect sanaa vile vile na kuto respect Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia kuna wasanii ambao wamefanya mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava. Umeona mapinduzi makubwa yamefanyika, wasanii ambao wanakubalika na jamii, umeona, na ambao kazi zao mpaka sasa hivi zipo, na kuna watu ambao wamewa-inspire kuingia kwenye hii industry mpaka sasa hivi na wana respect. Na tusiangalie tu hapa Tanzania, kuna nje ya nchi, umeona, kuna tuseme labda twende Kenya hapo Uganda, wana respect. Sasa Mtanzania, wewe Mtanzania ukawa una disrespect msanii wako hapa hapa Tanzania, kwa kumaanisha hata huko nje ya nchi au nchi nyingine inakuwa make sense, na wenyewe wanaona kwamba basi okay, basi acha tuwadharau tu wasanii, kumbe wasanii hawana issue yote wa Bongo. Umeona bwana. So kwa mimi kama mimi naona kwanza ni ukosefu wa heshima. Yeah, ni ukosefu wa heshima na vile vile ni labda sometime watu wanatafuta kiki. So unajua? Ya kiki za siku hizi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, mimi naona hajakuwa sahihi bro wangu au naweza kusema uncle wangu Haji Manara hajakuwa sahihi, labda kwa sababu ya bifu zao, labda kama unajua watu sometime wana mambo yao binafsi, lakini kwenye swala zima la sanaa mimi naweza nikamtetea Afande Sele kwa sababu naye ni msanii mwenzangu na tumehaso, najua tumehangaika vipi mpaka tumefikisha hapo muziki. Ni kwamba ninauma yani, kwa sababu mpaka hao watoto ambao wanaona leo wanaona kwamba ndio wenye thamani, hajajua jinsi gani sisi tulivyohaso mpaka watoto leo wanaonekana. Umeona, tumepambana sana, tumepambana mapolini, tumepigana vita vya kila aina. Umeona, na kina Afande Sele na Afande Sele akiwepo na kwamba kitu kinaonekana, jamii yenyewe inajua, sio kwamba labda anaongea vitu vipo vyote vipo transparent, inajulikana kabisa. Afande Sele ukiingia pale Morogoro ukisema Afande Sele, kila mtu anajua heshima ya Afande Sele ni ipi. Umeona ame represent Morogoro kiasi gani. Kuna wasanii wengi ambao wametoka pale Morogoro, wame represent Morogoro, lakini mpaka sasa hivi bado hawajakuwa na hadhi kama ya Afande Sele. Ukizungumzia Morogoro unamzungumzia Afande Sele mpaka sasa hivi. So mimi navyoona labda kama kuna vitu vingine binafsi, beef za binafsi na kutafuta kiki za hapa na pale, lakini ni hivyo yani.
Kazi yako ya mwisho, watu mpaka sasa wanazungumziaje na wanazungumza nini juu ya kutaka kazi mpya pia kutoka kwako? Watu walikuwa wanasema kwamba bwana Ferooz akiendelea kujiupdate update update mara kwa mara anaweza akafika pale ambapo tukafuta ile kauli ya kusema na yeye ni kati ya wasanii wa zamani. Unaongeleaje hili?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mwendo wangu kama unavyoona, yani ni mwendo wangu mimi ni kwamba napanda ngazi, napanda ngazi, shuki ngazi. Kwa hiyo ngazi juu ya ngazi. Kama ukiangalia kutoka kwenye Nakaza Roho, kwenye Najaribu mpaka Mapigo, sasa hivi nimekuja na Excellent. Excellent nafanya vizuri mtaani, lakini na deni bado na washabiki wangu, deni ambalo kila nikitembea kwenye social networks zote naambiwa watu wanataka video. Watu wanataka video, ndio kitu ambacho sasa hivi nafanya kuwalipa deni lao la video. So kwa kifupi yani ni kwamba yani sasa hivi Ferooz is back, yani nimerudi katika, narudi kwenye nafasi yangu ile ile, kwa sababu mapokezi ya Excellent naona ni makubwa kuliko jinsi hata nilivyotegemea. Mapokezi ya Excellent yamekuwa tofauti na Nakaza Roho, tofauti na Mapigo, tofauti na Najaribu. So naona kabisa naona napaona pale yani. Naona kwa jicho la tatu, naona mbele hatua 18 mbele, hatua 20 mbele, kitu gani kinachokuja. Kwa hiyo ni hivyo yani, ni kwamba nakuja na mwendo mzuri. Mungu akipenda, baada ya Ramadhani mambo mengi yatakuja mazuri zaidi.